Amezitahadharisha hospitali za umma zinazowatoza wananchi ada za matibabu, akibaini kuwa wananchi wanapokea huduma za matibabu bila kulazwa hospitalini hawapaswi kulipia chochote. Akizungumza katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, Rais Ruto amebaini kuwa serikali imetenga takriban shilingi bilioni 1 zinazonuia kukimu ada za matibabu kwa wagonjwa wanaotibiwa bila kulazwa hospitalini, akizitaka hospitali zinazowatoza Wakenya ada za matibabu kukoma mara moja.
Hospitali za umma zinazowatoza wananchi ada za matibabu kinyume na agizo la serikali ziko katika hatari ya kuchukuliwa hatua za kisheria baada ya Rais William Ruto kuzitahadharisha hospitali hizo, akibaini kuwa kupitia bima ya afya ya SHA matibabu ni bure kwa wanaopokea huduma bila kulazwa hospitalini.
Vile naambia wananchi wote wa Kenya, ukienda kwa hospitali ya dispensary, uende kwa health center, uende kwa sub county hospital, ile outpatient, utatibiwa, utapatiwa dawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Usilipe pesa yoyote. Haya mahospitali wanalipisha wananchi wakome, because serikali ya Kenya, mnanielewa? Serikali ya Kenya, we have provided the money.
Akizungumza katika ibada ya Jumapili eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, Rais Ruto amebaini kuwa serikali imetenga takriban shilingi bilioni 1 ya kugharamikia ada za matibabu kwa hospitali zote za kaunti ndogo nchini, akiwataka wananchi kujisajili katika bima ya afya ya SHA ili kupokea matibabu kwa bei nafuu, akiongeza kuwa hii itasaidia katika kupanga rasilimali hitajika katika sekta ya afya.
Katika hiyo mpango ya Universal Health Coverage tumesema hatutaki mwananchi tena alipishwe pesa, auze mali yake, auze mifugo yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani. Mnanielewa? Kwa bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 21 ya kulipia gharama ya hospitali ya level 1, level 2, level 3, sub county hospitals zote.
Akiorodhesha baadhi ya miradi ya maendeleo inayoendelezwa na serikali yake na anayonuia kufanikisha maeneo hayo, Rais ameahidi kuendeleza ukarabati wa barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru pamoja na upanuzi wa barabara ya Mai Mahiu kuelekea Naivasha.
Mwezi wa 10 mimi nakuja hapa kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa kwenda na Naivasha kwenda Nakuru mpaka Mau Summit. Baadaye nataka kuipeleka mpaka kule Malaba. Tutafanya hii ya kwenda Mai Mahiu iwe dual carriage.
Amewahakikishia Wakenya kuwa ataendelea kujitahidi kuliunganisha taifa, hatua anayosema itasaidia pakubwa katika ujenzi wa kitaifa. Viongozi walioandamana naye wakimhakikishia uungwaji mkono huku wakishabikia hatua za kimaendeleo zilizopigwa kupitia uongozi wake.
Nia yangu ni kujenga hii taifa letu la Kenya vile mlinipatia nafasi, na nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa.
Heri kuwa kwa serikali haina ukorofi kwa sababu kazi haitafanyika.
We will shut our ears to the noise. We will close our eyes to the distractions and remain focused.
James Mwangi, Undugu TV.